Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja.
Ebane, karibu sana kwenye channel yako pendwa Kitu cha Msingi.
Asante.
Kama bado usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutano notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara moja. By the way, unisite pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakumetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Msiba ni kitu ambacho kiufupi wahenga walishawahi kusema ni kitu ambacho hakizoeleki of course, na ni kitu ambacho wanakuambia kisikie kwa jirani tu, usiombe kikakupata, yani kisikukute wewe na hata ndugu yako au mtu wote wa karibu. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni mara baada ya mke wake walikuwa dokta ama alikuwa mwasisi ama mwanzilishi wa makampuni ya IPP, inamaanisha Dr. Reginald Mengi, mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Jacqueline Mengi kuweza kutia huzuni sana kwenye msiba wa mume wake mara baada ya mwili wake kuwasili jana pale airport katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huzuni na majonzi makubwa. Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi ambaye ni mke walikuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP marehemu Dr. Reginald Mengi amejikuta katika hali mbaya ya kushindwa kujizuia baada ya mwili wa mume wake kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jana ulipokuwa ukitokea Dubai, ambapo ndiko mauti iliweza kumkuta marehemu. Baadhi ya watu wake wa karibu walikuwa wakimfariji na kumpa pole, lakini kutokana na hali ya kibinadamu alijikuta akimwaga machozi, jambo ambalo lilibua hisia za watu wengi sana miongoni mwa waombolezaji waliokuwepo uwanjani hapo. Mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi umepokelewa ama ulipokelewa katika hospitali ya Lugalo na pia umeweza kuagwa ama unaagwa hivi sasa katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam Posta, na siku ya kesho, namaanisha Jumatano, utaweza kusafirishwa kwa ndege kwenda kwa Machame na ataweza kuzikwa siku ya Alhamisi huko Machame, Kilimanjaro ama Moshi. Bana, msiba wa Dr. Reginald Mengi umeweza kuumbua ama kufumbua mambo mengi sana, na ni mambo mengi ambayo pia yanaweza kuendelea hivi sasa, yako nyuma ya pazia, na sintofahamu zimekuwa ni nyingi sana, lakini hicho sio kitu cha msingi sana. Pia tumeweza kumwona Bidada Joyce Kiria ambaye ni mtu pia anayefahamika sana, ni maarufu kwa kuanza kuleta ama kuzua sintofahamu ambazo ameweza kitrend sana, ameweza kuwa akitrend sana na caption zake na post zake ambazo alikuwa akiziposti na kuhusiana na msiba huu hapo. Lakini pia tumeweza kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishindwa pia kujizuia na akajikuta akimwaga machozi pale alipokuwa akiuaga mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi. Rais John Pombe Magufuli ameshindwa kujizuia na kujikuta akimwaga machozi wakati wa kuaga mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP, namaanisha Dr. Reginald Mengi, siku ya leo pale Karimjee jijini Dar es Salaam katika ukumbi ule pale Posta. Magufuli aliweza kuungana na familia ya marehemu, ndugu, jamaa, marafiki na pia wafanyakazi wake na taifa kiujumla kuweza kuaga mwili wa marehemu ambaye alikuwa ni mtu aliweza kugusa watu walio wengi sana katika nchi yetu hii hapa na katika tasnia tofauti tofauti, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa muhimu sana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiweza kuwa-inspire na kuwasisitiza watu kufanya mambo ambayo yanaweza kuwainua kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia yeye mwenyewe marehemu aliweza kutokea katika familia ya kipato cha chini sana. Kuna siku nilishawahi kuwasomea mpaka historia yake, nadhani pia video ni ya chini tu hapo, unaweza ukasikiliza pia. Lakini pia kuachilia mbali hiyo hapo, aliweza kuagwa na watu ama aliweza kuwasaidia wale Watu wasiojiweza, na maanisha wenye walemavu ama wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum, alikuwa akiwasaidia enzi za uhai wake. Mwili wa Mengi unaagwa leo Karimjee na kesho utasafirishwa kwenda kwao Machame ambako ataweza kuzikwa siku ya Alhamisi. Viongozi wengine wakiwemo ni makamu wa Rais Samia Suluhu, makamu wa Rais mstaafu Gharib Bilali, waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, spika mstaafu Anna Makinda, jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma, mawaziri wakuu wa mikoa na wilaya, viongozi wa dini, viongozi wa serikali waliopo madarakani na wastaafu wameweza kuwasili na kuweza kuaga mwili wa marehemu pale Posta katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Kama nilivyotoka kutangulizia kukwambia hapo mwanzo, marehemu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasaidia watu wengi sana, kuachilia wale waliokuwa wanajiweza au hata wale walisiokuwa wakijiweza, na maanisha walemavu na wale waliokuwa wakihitaji mama wenye mahitaji maalum. Lakini kuna kote ambayo niliweza kukutana nayo na nikaweza kuipenda na nikasema nikusogezee wewe mwenyewe, unaweza ukaitathmini na ukadropisha comment yako kama utaweza kuelewa. Lakini kabla sijaendelea, usite kutupisha comment yako kama neno RIP ama Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi ama hata amen. Na pia kuachilia mbali hiyo, kitu gani ambacho utaweza kukikumbuka kwa ndugu yetu huyu hapa marehemu Dr. Reginald Mengi? Kuachilia wafanyakazi wenzake wanaweza kumkumbuka, wafanyabiashara, na pia tukikumbuka ni mtu ambaye alikuwa ana mchango mkubwa sana katika taifa, alikuwa analiletea ama analipatia taifa kipato ambacho pia ni kizuri, kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara. Wote mkumbuka kwa lipi? Usite kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana. Lakini hii posti inasema kwamba angalia vizuri hii picha. Hapa ndipo atakapozikwa alikuwa bilionea na kipenzi cha Watanzania Dr. Reginald Mengi. Katika hii posti inaonyesha vijana wakichimba kaburi la marehemu. Shughuli ya uchimbaji kaburi inaendelea. Kati ya hao vijana unawaona kuna bilionea unayemjua, lakini kuna mfanyabiashara pia mkubwa wa Tanzania unayemjua, ama kuna superstar yoyote mkubwa unayemjua. Lakini jibu ni hapana, kwa sababu hakuna bilionea ama mfanyabiashara ama superstar yoyote wa Tanzania ambaye umemwona katika hiyo picha akichimba kaburi. Nadhani wewe mwenyewe pia unaiona ama unajionea mwenyewe. Lakini wanaochimba ni kapuku tu ambao hawalipi chochote, ni upendo tu. Maana yake hii ikumbusha hapa duniani, heshimu watu wote, usibague, kwa sababu kila mtu ana umuhimu wake katika maisha yako. Usimdharau mtu ambaye hana kitu, hata kama Mungu amekupa utajiri mkubwa, kwa sababu hutomuona tajiri ama superstar ama mfanyabiashara yote mkubwa akichimba kaburi lako siku ya hesabu itakapofika. Kitu ambacho kilikuwa kinamaanishwa ni kwamba katika ile dakika ama sekunde ambayo umeweza kupatiwa na Mwenyezi Mungu, jitahidi kuishi nayo ama kuishi na kila mtu katika hali na mali, yani katika namna nzuri ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Usimbague mtu kwa sababu una kipato sana kuliko yeye, wala usimtenge mtu kwa sababu eti umemzidi ama yeye hakusaidii chochote kwenye maisha. Ebanae, hakuna anayejua kesho, anayejua kesho ni Mungu pekee. Hivyo ndivyo ninavyoweza kumaliza. Usite kutupisha komenti yako na kugonga like chini ya video hii. Hapa kuna sehemu comment section, kutupisha komenti yako na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kunifollow mimi hapa, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Na hapa ndipo mahala pako pa kujipatia zile info ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks ama mitandao mbalimbali. Na hivi sasa ninavyoongea na nyinyi ni kwamba watu wa mazoezi la kuaga mwili wa marehemu pale Karimjee, inamaanisha Posta, linaweza kuendelea ama linaweza kumalizika kama sijakosea. Na pia tumeweza kuona watu wengi sana, tumeweza kumuona Ben Pol ameweza kuimba mpaka nyimbo pale, watu wazee walemavu wameweza kumlilia sana mzee huyu hapa. Bana, usite kudropisha comment yako, neno lolote kwa marehemu. Ukikosa kabisa usite kutanguliza neno hashtag RIP Mengi, ama tunaweza tukamkumbuka kwa kitabu chake cha I can, I must, I will, yani I will, I can, I must, ndivyo kinavyoenda kwa jina lile pale. Tusite kumwenzi kwa namna hiyo hapo. Bana, mimi sina cha kusema zaidi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Bye.
Our wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven.
Wow.
So that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're